Wangu
Na kuchukua wewe kuwa mke wangu halali wa ndoa
halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha,
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nitakupenda na kukutunza muda wote,
katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umasikini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakupenda na kukutunza muda wote na kukutunza muda wote tutakapokuwa hai duniani daima.
na kutunza muda wote tutakapokuwepo hai hapa.
Nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa, hivyo na kuahidi uaminifu wangu.
Nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa, hivyo na kuahidi uaminifu wako.
Bibi harusi, bibi harusi, rudia maneno hayo kwa sauti. Mimi Neema Hussein na kuchukua wewe Amos Ngusa kuwa mume wangu halali
Neema Hussein, na kuchukua wewe kuwa mume wangu halali wa ndoa
wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umasikini, katika ugonjwa na katika afya.
hali zote za maisha, katika mema, katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
Nitakuheshimu na kukutii muda wote tutakapokuwa hai daima.
tutakapokuwa hai nitakutii kama kanisa linavyomtii.
Nitakutii kama kanisa linavyomtii Kristo. Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo nakuahidi
Nisikie, nakuahidi uaminifu wangu. Jamani, makofi na vigelegele.
Israeli, umesema chochote tutakachokibariki hapa duniani Baba kitakuwa kimebarikiwa na mbinguni. Ninambariki Baba mtumishi wako Amos pamoja na Neema Baba, juu ya ndoa yao ikabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaachilia baraka zako za kiroho na za kimwili. Mungu wetu, kaibariki ndoa hii ikafanyike kuwa ya baraka. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, ukawalinde na kuwatunza. Na itamka damu ya Yesu Kristo ikanene uzima, ikanene upendo, ikanene ulinzi juu ya nguvu zote za giza, roho zote za uharibifu, roho zote za uovu. Baba, ninatamka damu ya Yesu Kristo ikawatunze na kuwalinda. Takatifu Mungu wa Israeli, ikafanyike baraka juu ya ndoa hii, ikafanyike Baba baraka kwa ajili ya uzao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo, ikawatunze Mungu na kuwalinda Baba juu ya ndoa hii. Ninaomba Mtakatifu Mungu wa Israeli, amani na furaha juu ya mtumishi wako Takatifu Mungu wa Israeli, wakafanikiwe katika ndoa yao, wakafanikiwe Mungu katika utumishi wao, wakafanikiwe katika uzao wao. Takatifu Mungu wa Israeli, wewe ambao umesema ya kwamba Baba kila atakayetubariki Mungu tambariki, nasi Baba tunaibariki ndoa hii ikawa ya baraka. Takatifu Mungu wa Israeli, ikafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba furaha yako juu ya ndoa hii, tunaomba amani yako juu ya ndoa hii, tunaomba Baba umoja juu ya ndoa hii, tunaomba Mungu amani na upendo juu ya ndoa hii Baba, ikawe juu ya ndoa hii Baba, tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu, amen.
Mshirika yuko hapa kuomba hawezi, kushuhudia hawezi. Yaani hata yule anayeokoka basi akaletwa kanisani kumfuatilia hawezi, kumtia moyo aliyekata tamaa hawezi. Alafu baadaye unaingia kwenye maombi, Bwana mbona umeniacha? Amekuacha eneo lipi? Biblia inatuonyesha Adamu alivyokuwa na nini jamani? Alivyokuwa na majukumu. Maandiko yanathibitisha kuwa Adamu hakuona tatizo la kuwa peke yake. Alikuwa anaendelea na utumishi katika bustani ya Edeni. Sema amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye aliyekuwa na picha halisi ya hitaji la Adamu kuwa lazima asiwe peke yake, na ndio maana anasema si vyema awe peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliona Amos, si vyema uwe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajisikiaje Amos siku ya leo? Nilikuwa ninamwambia Neema, nasema Jumapili inayokuja ni ya kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Neema, unasikia maini na filikisi vinacheza au roho inadunda? Leo ni Jumapili yako, ni tarehe 27 yenye kumbukumbu ya mwezi Oktoba. Bwana Yesu asifiwe. Inaandikwa na mbingu imeshaandika na mbingu inachungulia. Bwana Yesu asifiwe. Mbona msema amina? Kuna wenye wivu nini? Mungu alijua Adamu anahitaji mwanamke wa namna gani, ndiyo maana akamletea wa kufanana naye. Unanijua, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Umeshamwangalia mnafanana? Bwana asifiwe. Wa kufanana. Unajua, ngoja niwaambie, ndani ya ndoa kama mtafanana ni jambo la msingi sana. Kufanana. Huwa mimi ninasema hivi, kule kufanana ni kule kwenda pamoja, ni kule kukubaliana, ni kule kupanga pamoja, na kila mnachokipanga mnatia tiki, mnasema hiki ndio, hiki sio, ambacho hakifai, hakina maslahi katika ndoa, mnakikataa wote. Ambacho mnakiona kitaleta uhai katika ndoa yenu, mnakitia tiki wote. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupa wa kufanana naye kwa tabia mfanane, mawazo mfanane. Mtakuwa na kipindi tu mtakuwa na kipindi cha kusomana, hicho kipo, kile cha kusomana huwa kipo. Na ninaomba msigongane, msipigane, msilaumiane, msisemane. Kipo kipindi cha kusomana. Sasa hivi kila mtu makucha ameyaweka mfukoni. Kila mtu ameweka makucha wapi? Mfukoni. Lakini sisi tumewafundisha, wanasema kufunda, tumewafunda kwamba hayo makucha myakate mapema yasiwepo kwenye ndoa, si ndio? Yaani kile ule udume, mimi ni mwanaume ndani na wewe anasema mimi ni mwanamke, mnaomba mkafyeke mapema, wote ndani mnakuwa kitu kimoja. Baba anabaki kuwa baba, mama anabaki kuwa mama, lakini wote mkiwa na ndevu, rafiki yangu, hiyo sare mtakayoenda hiyo, ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu katika ndoa. Namba moja, mpango wa Mungu ni kuwaunganisha watu wawili wa jinsia tofauti, yaani mume na mke, sio watu wa jinsia moja kama tunavyoona ulimwengu wa leo. Ni kumuunganisha mume na mke. Sisi tunajua ndoa ya Biblia, ndoa halali ni ya mume na mke, sio ya mwanaume na mwanaume, sio ya mwanamke na mwanamke. Hizo ni ndoa za kishetani. Ndoa aliyoianzisha Mungu ni ya mume na mke. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Tunapoyasikia mambo haya yanaendelea, lazima tusimame tuhubiri injili ya kweli. Lazima tusimame tumwakilishe Mungu ambaye amemuumba mwanadamu aliyetokana na Mungu. Sisi ni mfano wa Mungu na tunatakiwa tuishi kimfano. Bwana asifiwe. Katika mwenendo, katika tabia, katika maisha, ndoa yenu na iwe mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiingia katika ndoa yenu, ndugu yangu, mtazeeka vizuri. Hivi unadhani kwa nini hatuzeeki? Mimi na nywele hazijaja, lakini mimi nimekula kachumvi wapendwa. Yaani mvi hazijaja. Ni kwa sababu niko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu si unaona bado ni mbichi. Bado ni mbichi. Hatuzeeki Bwana. Unajua kwa Yesu Bwana, yani ukianza maisha na Yesu ukaishi na Yesu. Waswahili wanasema ukimnywa Yesu, ukakaa kwa Yesu, mambo yanakaa vizuri. Mwambie mwenzako unaisikia hiyo? Bwana Yesu asifiwe.
Mpenzi wangu ulivyoumbika, nakupenda. Katika viumbe umezidi wote, nakupenda. Nimekuchagua moyo wangu,
Wawili sasa, pokea hati yenu ya ndoa hii hapa, Neema na Amos. Bwana apewe sifa. Mnaweza mkainua juu sasa, kainua juu, mchukue picha pamoja.